Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mimi nazungumzia ibara ya 68 kifungu kidogo cha pili, ambapo dhana nzima ya kuleta marekebisho ya sheria hii ni kupunguza misongamano mahakamani. Sasa hawa watu kama ambavyo wamekubaliana wenyewe, wamemtafuta msuluhishi wao wenyewe, wameamua wenyewe, wamefikia suluhu. Sasa ni kwa nini tena kifungu hiki ambacho serikali haijarekebisha inataka tena kuexecute yale makubaliano, lazima iwepo ruhusa ya mahakama? Sasa mimi ili kupunguza msongamano nataka kweli execution itoke na mahakama, lakini sio lazima iwe ruhusa kwa sababu wao wenyewe walikubaliana. Kwa hiyo nilitaka mabadiliko hapo yafanyike, iondolewe kabisa hiyo, kusiwepo kwamba lazima ruhusa iwe ya mahakama. Na nisiporidhika nitaomba wenzangu wanisaidie.
Bwana Sheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa Msigwa ametoa mapendekezo hayo kwa sababu ya kutofahamu mfumo mzima wa arbitration unafanyaje kazi. Duniani pote mnapofikia mwisho wa arbitration, halafu ile tuzo au award inatolewa, inaruhusiwa kwenda kufanya application kwenye mahakama itakayokuwa na mamlaka ili kuweza kuitekeleza ile arbitration. Hilo linafanyika kila mahali pote. Kwa hiyo ukiondoa hapa uwezo wa mahakama kuweza kuitekeleza au kuenforce ile award, maanake ni kwamba itabaki na award tu inayoning'inia hewani, lakini haina nguvu zozote, kwa sababu haya mabaraza hayana nguvu kama ilivyo mahakama. Tuseme ni baraza liko nje ya nchi linatoa award, utaitekelezaje Tanzania? Ni lazima uje kuapply Mahakama Kuu ya Tanzania. Mahakama Kuu ya Tanzania itaipokea na itaifanya kuwa ni hukumu yake.
Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siongelei execution, naongelea leave. Kwamba hao wameshamalizana, wamekubaliana, arbitrator walimtafuta wenyewe. Ninachozungumzia ni leave, kwa maana kwamba mtu anaanza kufanya application hizo, huo ni usumbufu mkubwa, wakati inatakiwa iwe executed, apate haki zake huyo mtu anayetakiwa kupata haki zake. Ndio hicho ninachokizungumza. Kwa hiyo mimi natoa hoja, wenzangu wanisaidie kujadili swala. Naomba wengine waniunge mkono.
Hapo wala yani hili halihitaji hata mjadala ndugu zangu, kwa sababu tutakuwa tunajadili nini? Yaani hoja ni kwamba ukikisoma hiki kifungu kwanza kimetumia neno may by leave of the court. Maana yake kama wameamaliza, wameshamalizana. Mheshimiwa AG, naona ulikuwa unataka kuzungumza jambo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimsaidie tu kidogo Mheshimiwa Msigwa, unaposema by leave of the court ni maneno kwa ufupi, lakini yanaonyesha kuna mchakato. Utaomba, utajenga hoja, halafu mahakama ndio inakubalia. Lakini haya ni maneno ya kisheria. Unaposema by leave of the court, maana yake utalazimika kwenda kufanya application, mahakama ikusikilize, mahakama itoe maamuzi. Ndio maana yake.
Waheshimiwa wabunge, huu utungaji wa sheria ndio maana tunaenda kwenye mchakato mrefu, ili hata sisi tunaotaka kuleta mabadiliko fulani au mapendekezo fulani, lazima na sisi tuwe tumejiridhisha kwenye ile misingi ya sheria. Hatuwezi kwenda nje ya hiyo misingi. Na ninachosikitika ni kwamba Mheshimiwa Salome amekalia kiti cha chief whip na ni mwanasheria na anabisha hiyo misingi. Sasa sijui yeye alifundishwa na mwalimu nani hii misingi. Haya, waheshimiwa wabunge, nitawahoji.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ngoja niwahoji, twende tusonge mbele.
please, dakika moja tu.
Tusonge mbele.
Ninachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, samani, kama itahitajika kuomba leave, maana yake mahakama bado ina uwezo wa kukataa. That's what he's saying. Kwamba inaweza kukataa wakati wao wameshakubaliana, mambo yao yameisha. Sasa ikiomba leave, maana yake mahakama ina uwezo wa kukataa. Ndio hicho mimi nakikataa kwamba tumemaliza.
Waheshimiwa, ngoja tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri.
Kifungu kidogo cha tatu. Kifungu kidogo cha tatu. Ndio maana ukisoma inabidi uzisome zote. Kinaeleza mazingira ambayo mahakama inaweza kukataa kile walichokubaliana hawa watu, na itakataa kwa sababu hizo zilizotajwa hapo. Sasa unasema maana yake mahakama inaweza kukataa. Ni kweli itakataa. Itakataa. Mheshimiwa Salome, nikupe nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kifungu cha pili cha 68 kinasema where leave of the court is given, a judgment may be entered in terms of an award.
Nimesema cha tatu, unless unaanzisha jambo jipya. Mimi nimezungumza cha tatu kwa sababu yeye amesema maana yake inaweza kukataliwa, na mimi nikamjibu ndio. Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, twende tu polepole mwenyekiti. Unajua wewe ni mentor wangu, twende tu polepole. Hiki cha hoja yetu kwenye cha pili hujanipa ruhusa kuongea. Sasa hivi nataka niongee cha tatu. Niruhusu tu nikuelezee vizuri utanielewa.
Sasa hoja itakuwa ni mpya kabisa Mheshimiwa Salome.
Basi sawa mwenyekiti, waoji wajumbe tupitishe twende nyumbani, hamna shida. Wewe pitisha tu mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, nadhani nimeshaeleza msingi wetu wa kutunga sheria na nadhani tumeuelewa huo msingi. Ushiriki wetu kama bunge haimaanishi tutaipeleka tu kwa sababu kuna mawazo. Hapana, tutatunga sheria kwa misingi ile ile ya utungaji wa sheria.